Sasa nimkaribishe Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Karibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuweza kuchangia hoja iliyoko mezani ambayo ni taarifa ya kamati ya sheria ndogo kuhusu uchambuzi waliofanya na yale walioyaona katika uchambuzi wao. Nianze kwa kuwapongeza sana kamati hiyo chini ya mwenyekiti wake Mheshimiwa Chenge kwa kazi kubwa ambayo wameifanya ya kuchambua hizo sheria ndogo zote na haya yote ambayo wameyaona na ambayo wametushauri. Mheshimiwa Spika, nianze kuelezea swala la uwepo udhaifu katika utengenezaji wa sheria ndogo, na jibu letu ni kweli tunakubali kwamba upo udhaifu mbalimbali katika utengenezaji wa sheria ndogo, na ndio maana tumekuwa tunachukua hatua mbalimbali ya kuweza kuaddress udhaifu huo. Mifano imetolewa mingi, sihitaji kurudia. Makosa ya kiuandishi, masuala ya sheria ndogo kupingana na sheria mama, pamoja na ukiukwaji wa misingi mingine, tumeyaona hayo yakitokea, changamoto hizo zipo. Labda niseme tu Mheshimiwa Spika kwamba uandishi wa sheria ni kitu technical kidogo. Ndio maana hata wakati mwingine bunge hili hili linatunga sheria zake, lakini linaenda kupimwa kwenye mizani ya mahakama, mahakama nazo zinasema tena kitu kingine na kadhalika. Kwa hiyo sio jambo ambalo linapaswa kutuogopesha sana na kutushusha sana, lakini ni jambo ambalo tunapaswa kulifanyia kazi, na maoni yote ya kamati nafikiri yamechukuliwa na yanafanyiwa kazi. Lakini nilipenda niongee kidogo Mheshimiwa Spika, kwa nini changamoto hizi zinajitokeza? Mheshimiwa Spika, swala la uandishi wa sheria tunaita ni taaluma mahususi ndani ya taaluma ya sheria. Yaani una taaluma ya sheria, lakini ndani ya taaluma hiyo ya sheria tena una taaluma ndogo mahususi ambayo inahusu uandishi wa sheria. Na ndio maana huwa ni lazima pia kutoa mafunzo maalum kwa ajili ya uandishi wa sheria, mafunzo ambayo kwa kawaida huwa hayatolewi katika vyuo vyetu. Uligusia hilo kidogo Mheshimiwa Spika. Hiyo ni changamoto. Wanafunzi wetu wanapokuwa katika vyuo wanafundishwa legal writing and drafting. Legal writing and drafting. Lakini uandishi wa sheria ni legislative drafting. Na tukija kwenye vyuo kwa mfano ambavyo vinafundisha taaluma hii, tunao vichache sana. Sisi hapa tuna train watu wetu zaidi Uingereza, ndio kuna vyuo vya kuaminika, na kidogo Zambia. Katika ukanda wote wa Afrika ni Zambia, na nje ya Afrika ni Uingereza, kwa sababu kuna technical complications nyingi sana katika taaluma hiyo. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya changamoto, na ndio maana waandishi mahiri wa sheria tunao wachache. Tunao wachache kabisa. Sasa tunafanya nini Mheshimiwa Spika? Nilikusha lizungumza hili katika vikao vilivyopita. Nikasema tumepanga mpango wa mafunzo walau ile elementary training, na nilieleza mwezi wa pili kwenye ile bunge mwezi wa pili kwamba tulikuwa tumeshapanga mipango ya kuanza mafunzo haya. Kwa kweli isingekuwa shida ya COVID-19 tungekuwa tumefanya. Tulipata support kutoka African Legal Support Facility, na fedha hizo tuliomba tuelekeze katika kutrain wanasheria wetu, sio tu kwenye ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, lakini kutoka kwenye wizara mbalimbali, taasisi mbalimbali, halmashauri na kadhalika, hata wanasheria wa bunge, hata wanasheria wanaofanya kazi za kiutawala katika muhimili wa mahakama. Lakini pia tulipata fedha nyingine kutoka World Bank ambazo zilipitia mahakama, na zenyewe zipo fedha kwa ajili ya training hiyo. Training hizi zote Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema, zimeshindwa kufanyika kwa sababu ya hii changamoto iliyojitokeza. Lakini pengine sasa baada ya hali hii kuwa inabadilika kidogo, tunaweza tukaanza hizo training ambazo zilipaswa kuwa zimefanyika. Jambo jingine Mheshimiwa Spika, katika eneo hili, ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali imeandaa mwongozo wa mambo ya kuzingatia katika utengenezaji wa sheria ndogo, na mwongozo huu tuliushirikisha kwa wakurugenzi wote wa idara za sheria, kwa sababu sasa hivi wanasheria wote wa serikali wanaangaliwa na kusimamiwa na mwanasheria mkuu wa serikali moja kwa moja. Na naomba tu nilitaarifu bunge lako kwamba kufikia mwisho wa mwezi huu tutakuwa tumegazeti huo mwongozo ambao tunatumaini kwamba utasaidia sana kuwaongoza wale wote wanaofanya hiyo kazi ya kuandaa hizi sheria ndogo ili tuweze kuepukana na hizo changamoto mbalimbali ambazo zimejitokeza. Lakini pia tunaendelea kusisitiza kwamba utengenezwaji wa sheria zote ndogo ni lazima uishirikishe ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Na kwa hiyo zinaletwa kwetu baadhi na baadhi tunahitaji bado kuendelea kuwakumbusha kwamba hizo sheria ni vema zikaletwa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali kwa ajili ya kuangaliwa na kama kuna changamoto. Na kwa wale ambao wameleta, tumeweza kuondoa zile changamoto kabla hata hazijawa published hizo sheria na hazijaanza kutumika. Sasa Mheshimiwa Spika, labda jambo la mwisho niongelee hili pendekezo la bunge kuziangalia hizi sheria ndogo na kuzipitisha kabla ya kuanza kutumika. Mheshimiwa Spika, ninaelewa frustration iliyopo nyuma ya pendekezo hili, kwamba pendekezo hili linatokana na changamoto ambazo zimeonekana. Lakini tusisahau kwamba utungaji wa sheria ndogo kwa mamlaka mbalimbali kwa njia ya kukasimiwa mamlaka hayo na bunge unatokana na msimamo ulio katika sheria na katika katiba, hasa ibara ya 97 ibara ndogo ya 5. Na kwa mujibu wa ibara hiyo, basi bunge linakasimu madaraka yake hayo ya kutunga sheria. Sasa changamoto iliyopo, Mheshimiwa Spika, ni ile concept ya delegated legislation, yani ile dhana nzima ya kukasimu mamlaka ya kutunga. Katika sheria ya kiutawala, Mheshimiwa Spika, administrative law, unapokasimu madaraka unaruhusu yule uliyemkasimisha kuyatekeleza yale mamlaka, na unakuwa umekwenda kinyume na msingi ule na dhana ile pale utakapokasimu yale madaraka halafu baadaye ukaja tena kuyachukua na kulisimamia jambo lile, utakuwa kimsingi umepingana na ile dhana nzima ya kukasimu madaraka. Na kwa hiyo hata kwenye kukasimu madaraka ya kutunga sheria ni hivyo hivyo, kwamba ukiyakasimu yale madaraka unatumaini kwamba huyu mtu ataongozwa na ile misingi katika kuji exercise yale madaraka, na kwa hiyo atafanya jambo katika utaratibu ambao unakubalika. Na ndio maana katika misingi ya sheria ya utawala, pale ambapo yule aliyekasimiwa madaraka amekwenda kinyume au hakufuata misingi ya kufanya jambo lile, basi remedy yake ni judicial review. Kwa hiyo ni kwenda mahakamani na kuomba kwamba ifanyike judicial review, na kwa situation hii itakuwa ni judicial review of delegated legislation, na misingi yake ipo kwamba sheria ile imetungwa imekuwa imekinzana na sheria mama, ni inaitwa doctrine of ultra vires, kwamba sheria iliyotungwa ni ultra vires the principle legislation. Na ndio maana hata katika sheria ilivyo sasa hivi, hili swala la kukasimu madaraka ya kutunga sheria kwa bunge limeelezwa vizuri katika sheria ya tafsiri ya sheria, Interpretation of Laws Act Chapter 1 kifungu cha 38(1) ambacho kinasema hizi sheria zote hizi zitaletwa bungeni kuangaliwa baada ya kuwa zimekuwa published. Na kifungu cha 37 kinasema pale unapoipublish ile sheria ndogo tayari ndipo itakapoanza kutumika. Kwa hiyo kimsingi kifungu cha 38 kinachosema ni kwamba sheria hiyo italetwa hapa ikiwa imekwisha anza kutumika, na kama nilivyosema mwanzo, hiyo inaendana na ile concept ya delegated legislation. Vinginevyo ukifanya kinyume cha hapo unakuwa umeivunja hiyo concept nzima. Na kwa hiyo nafahamu kama hili wazo pengine litakuwepo, ni lazima kurekebisha kifungu hiki, lakini kama ninavyosema, Tena kwa mara nyingine kwamba kufanya hivyo tutakuwa tumevunja misingi iliyopo. Nadhani cha muhimu Mheshimiwa Spika, na kwa ushauri wangu ni kwamba tuyafanyie kazi au tusifanyie kazi hizo changamoto ambazo zimeonekana, na kama nilivyosema tunazikubali, tunazipokea na hatua zipo tayari zimeshaanza za kuzifanyia kazi hizo changamoto mbalimbali. Vinginevyo nimalizie tena kwa kuishukuru na kuipongeza Kamati ya Sheria Ndogo kwa kazi kubwa iliyofanya, na sisi tutaendelea kushirikiana nao katika kuhakikisha kwamba sheria zetu zimekaa vizuri. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mwanasheria Mkuu wa Serikali.